Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, na hii kweli siku nilikuwa naisubiri sana, kumiliki gari yangu mwenyewe kwa ajili ya familia yangu. Mimi naomba niwape moyo. Kuna wakati hapa mchungaji ulisema Mosha unakwama, ukwami sana, ila kama unaenda kama unarudi. Ulilolisema ni kweli kabisa, ni kwa miaka na miaka. Hata nyumba ni wewe ulisema utaenda kuanza kujenga. Nilikaenda kwa imani na ikawa. Nashukuru Mungu niko kwenye nyumba yangu. Watu wa Mungu, Mungu kweli sio mwepesi. Kama kweli unamaanisha, yahitaji uvumilivu na subira. Kama kweli unamhitaji, kwa sababu mimi tangu na tangu nimekuwa nikimtegemea Mungu. Hata kuja kwenye madhabahu hii mchungaji, mimi sikubahatika kuanza kukuona kwenye TV, ila ilitokea niliyaona magari. Siku hiyo nimeamka Jumapili, nina kiu ya kusikia neno la Mungu. Nilipofika Riverside nikaona gari zako, kitu kaniambia kapande hizo gari. Nikapanda, na siku hiyo kusema ukweli ile kiu ilifikiwa. Nashukuru Mungu, gari ya ndoto yangu, hata baba yangu akiwa hai alikuwa akiiona njiani na kuisema, John, hii ndio gari yako, umeiona inapita. Ilikuwa ni Toyota Fortuner. Na Toyota Fortuner nimeipenda tangu zamani kwa sababu Fortune, Kiingereza fortune ni bahati, na Bahati mimi ni jina langu la nyumbani. Kwa hiyo nilitokea kuconnect tu hayo majina tangu enzi hizo na nikaendelea kuipenda. Iko hapo nje ya mwaka 2005. Ni nzuri mchungaji. Ni gari nzuri. Ni gari ambayo unaweza ukatembelea popote. Mimi kwa uendeshaji wangu siwezi kuendesha gari ndogo, nitaiharibu, kwa sababu sio mtu wa kubembeleza barabara. Yaani ni hivyo, napenda. Yaani katika vitu ambavyo pia vimenichelewesha labda ni kukwepa gari za chini. Nashukuru Mungu nimepata nyumba na sasa nimepata gari. Lakini wapendwa, vilivyokuwa vinanipa pia moyo, nina watoto, nimepewa watoto wazuri, wasoma, wakubwa sasa hivi. Oh, yani vitu ni vingi.